Watu wengi wanapenda baraka za Mungu lakini hawapendi kuacha vitu ambavyo Mungu hapendi. Do you understand what I'm saying? Anasema nataka Mungu anibariki, nataka Mungu anipe pesa. Okay, it is true that God can give you money. Ni kweli kwamba Mungu anaweza kainua biashara yako. Ni kweli Mungu anaweza kaitunza ndoa yako. But kuna kitu hujakiacha wewe. Maandiko yanazungumza wazi, mali ya Ayubu ilikuwa nyingi. Ilikuwa nyingi. Angalia, alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi ng'ombe 500 na punda wake 500, na watu wa nyumbani wengi sana, walikuwa hawana idadi. Ndio maana wanaitwa wengi sana. Ng'ombe waliweza kuhesabu, punda waliweza kuhesabu, ngamia waliweza kuhesabu, ila idadi ya watu hawakuweza kufanya nini? Angalia, anasema na watu wengi nyumbani, na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Maana yake Ayubu alikuwa ni political figure and a spiritual figure. Maandiko yanaposema alikuwa mkuu kuliko watu wote, it means alikuwa ni figure yenye influence. Na ndio maana maandiko yanasema alikuwa na watu wengi, uncountable. Do you understand what I'm saying? Mungu alimuinua. Why? Kwa sababu ya verse number 1. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Huyu mtu alikuwa mcha Mungu na mwelekevu, aliepukana na uovu. Kutokana na mfumo wake wa maisha uka attract blessings of God, ukavuta baraka za Bwana. Listen to me, maisha yako yanaamua aina ya baraka ambazo zinaweza zikaja kwenye maisha yako. Mfumo wa maisha yako ndio ambao una command dimensions of the blessings of God. Kuna watu unakuta wamebarikiwa kwa manyunyu, kuna watu wamebarikiwa kwa baraka za mafuriko. Listen to me, every moment unapoamua kuanza kutembea kwenye njia ya Mungu iliyonyoka, at that moment you command supernatural blessings in your life. Unaanza kuamuru baraka za kiungu zianze kufuata maisha yako. Unaenda kwenye biashara unatoboa, unaenda huku unatoboa, kwenye mifugo unatoboa. Why? Kwa sababu unamcha Mungu. That is the principal key. Mara zote unapomcha Mungu, kuna kitu Mungu anaanza kufanya na kazi za mikono yako. Anaanza kuingilia kati kwenye kazi za mikono yako. Sema amen. Sema amen. Kama unanielewa sema amen. Nikuoneshe kitu hapa. Nikuoneshe kitu kwenye ile Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Maana baada ya maneno ya Mungu sasa, rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Alright. Sawa, angalia mstari wa 14, kitu gani kinatokea? Anasema nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Sema amen. Anasema akigeuka kitu atakachokiachia ni nini? Come on. Kama ukishageuka ukatubu, kitu gani Mungu ataacha kwako? Ataacha kwenye biashara yako, ataacha kwenye ndoa yako. Anasema atatuachia baraka. Mara zote Mungu anaachia baraka kwa watu ambao wako sanctified, wamejitakasa, wameoshwa, wamesafishwa. Every moment unapokuwa umesafishwa, you become the gate of supernatural blessings. Unakuwa ni lango la baraka za kiungu. Utaanza kuona Mungu anafanya makazi ya baraka kwenye nyumba yako. Sema amen. Sema amen. Unafanya hiki unatoboa, unaenda huku unatoboa, unafanya hiki unatoboa, kila mahali unatia mkono wako unatoboa. Why? Kwa sababu umejitoa kwa Bwana. Sema amen. Hallelujah. Unaposema Yesu nitakase, Yesu nitakase, maana yake at this moment nafungua mlango wa baraka, nafungua mlango wa baraka. Yesu nitakase, Yesu nitakase, Yesu nitakase. Anapoanza kutakasa, anafungua mlango wa fedha, anafungua mlango wa biashara, anafungua mlango wa ndoa nzuri, anafungua mlango wa neema, anafungua mlango wa kuinuliwa. Every moment Yesu nitakase, Yesu nitakase, Yesu nitakase. Unaanza kuexperience milango isiyo ya kawaida. Unaenda ofisini promotion, unaenda hapa promotion, unaenda hapa watu wanasema we don't know why, lakini tunakupenda.
Hatujui ni kitu gani, but we love you. We love you. Hatuelewi, yani najikuta, yani we dada nakupenda. We kaka, bro, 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 I love you bro. I love you bro. I love you. So unagundua wazi kuna mlango umeufungua, na huu mlango ulifunguliwa wakati umekaa kwenye maisha ya utakaso. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa mkuu. Kitu gani kinamfanya mtu kuwa mkuu? Ni favor. Kila mmoja anakuwa tayari kukuheshimu. Kila mmoja anakuwa tayari kukusikiliza. Why? Kwa sababu umepatana na Mungu. Kwa sababu unakaa na Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako utaenda next level mara baada ya maombi haya. Mwambie tena utakwenda next level mara baada ya maombi haya. Sema amen. Jambo la nne, kutakaswa kuna kutenga mbali na hatia ya dhambi. Hatia ya dhambi. Kuna watu ambao wanateswa na hatia ya dhambi. Anasema unajua mimi jana nilifanya so and so. Jana nilikosea hiki. Pastor, unajua maisha yangu miaka 3 iliyopita nilikuwa natenda dhambi hii na hii. Inawezekana Mungu hajanisamehe. Unajua pastor, mimi nilikuwa nazini sana. Nilizini we pastor. Unajua yani siamini kama Mungu amenisamehe. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna watu wanateswa na hatia ya dhambi ya jana, hatia ya dhambi ya miaka 3 iliyopita. Pastor, mimi nilifanya hivi. Pastor, mimi nilifanya hivi. Listen to me. Kama utakaa kwenye utakaso, hatia ya dhambi inaondoka. Moja ya kazi ya damu ya Yesu ni ku clean your consciousness. Kuna mtu ananielewa? Ule mfumo wako wa ndani wa fikra na pattern ya mawazo ambayo inaleta hatia ndani yako. Kazi ya damu ya Yesu ni kwenda kudili na ule mfumo ambao unalilizi hayo mawazo. Sometimes unaanza kugundua wazi kwa nini unakuwa una hatia. Ni kwa sababu kila ukija Jumapili unagundua pastor ameisema dhambi uliyokuwa unaifanya miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo unapiga tena magoti. Baba nisamehe. Yesu nisamehe. Na watu wengi wanateswa na hizo dhambi. Sio watu wote wanaolia kanisani wanalia kwa sababu wanampenda Mungu. Wengi wanalia wakikumbuka walioyafanya. Analia. Watu wanasema upako ulishuka. Upako ulishuka. Hamna upako ulioshuka. Jamaa anateswa na hatia ya dhambi. Akisikiliza mahubiri yanayokemea dhambi aliyokuwa anaifanya, anasema Mungu, sijui kama umenisamehe, lakini Baba anakuja tena mbele zako. Wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya. Alishakusamehe. Sema amen. Kila wakati unapojitakasa anakusamehe. Hey, sema amen. Hey, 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 hey. Sema amen. Mara zote Mungu anatutakasa kwa ajili ya jina lake mwenyewe. Kwa ajili ya nini? Kuna watu wanafikiri Mungu anapenda kushikilia makosa ya watu. Anajisikia raha akiwa anakamata makosa yako. Mungu sio mwanadamu. Kuna watu ukiwakosea anaanza kukumbusha siku ulizomkosea. We jana ulinifanyia nikakusamehe, juzi nikakusamehe, na pia mwezi ule nikakusamehe, pia ule mwezi kabla hatujavuka mwaka nakumbuka zile tarehe ulinikosea nikakusamehe. Mungu hawekagi tarehe. Sema amen. Akikusamehe anasahau. Na ndio maana ukienda unamwambia Mungu, mimi nilizini. Anasema ulizini saa ngapi mwana? Mbona jana nilikutakasa? Anasema nilizini. Umezini wapi? Anaanza kuangalia, kwa sababu akishakutakasa anasahau kabisa. Imagine Mungu angekuwa ameshikilia makosa ya watu duniani. Makosa yako na yangu tu yangemtosha. Yangekuwa ni mazito, yani angekuwa anatembea nayo. Yaani Mungu angekuwa anafika mlimani amechoka. Sema amen. Sema amen. Yeah. Angekuwa hesabu sasa tuko wote hapa. Dhambi yako ilivyokuwa, ulivyokuwa unachapa pombe, ulivyokuwa unazini, ulivyokuwa unatoka na wake za watu, ulivyokuwa, imagine sasa Mungu anacho kitabu chako amekishikilia.
Na ndio maana akikusamehe anasahau. Siku ambayo unaenda kumwambia Mungu, nakumbuka pale nilipozini, anasema mwanangu, ulizini wapi? Mbona nilishakusamehe wala sikumbuki, sina rekodi yako. Na ndio maana tukienda mbinguni, Mungu hatakuwa na rekodi za maovu yetu, atakuwa na rekodi za mazuri yetu. Haujanielewa bado? Tukienda mbinguni, kitabu kitakachofunuliwa ni kitabu cha matendo yetu mema. Kama ukiingia mbinguni, si maana yake umetakaswa. Kinachoenda kupima kule ni kazi, sio tena wewe ulizini kiasi gani, uzito wa uzinzi wako ulikuwa kiasi gani. Unanielewa ninachoongea? Ulikuwa unatoka na wanaume wangapi? 7 au 8? Amna huo uzito, amna. Tutakuwa tunapimwa kazi. Ulioleta wangapi kwa Yesu? Ulifanya wangapi waiamini Injili? Hiyo ndo kazi itakuwa ile tunapimwa. Kwa hiyo tusitishiane mbinguni. Angalia sana wewe. Na angalia sana na nataka niende mbinguni. Sema amen. Wangapi wananielewa? Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kudumu kwenye utakaso. Unapodumu kwenye utakaso, unatoka mbali na hatia ya dhambi. Unaanza kuwa mbali na hatia ya dhambi. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachoongea? Warumi sura ya 8. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna. Kwenye Kiingereza anaongea vizuri, anasema now therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. No condemnation. Maana yake hakuna hatia, hakuna hukumu for those who are in Christ Jesus. As long as you are in Christ Jesus, hakuna hukumu ya adhabu. Kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo nimetengwa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti kazi yake ni kukuhukumu. Wewe mwaka jana ulikuwa unazini. Unaomba vizuri, unabubujika. Inakuja picha ulivyokuwa. Sababa, damu yako initakase, damu yako initakase tena. Isisahau tena na hapa Baba, hata hapa vazi langu limechafuka. Vazi gani wewe limechafuka? Wangapi wananielewa ninachoongea? Hayo mara baada ya kutakaswa unatengwa mbali na hatia ya dhambi. Hakuna condemnation. Watu wote ambao wanatembea kwenye hatia ya dhambi, maana yake kuna kitu hakiko safi. Ukiona mara zote kuna kitu umechafuka, hapo hapo sema katika damu ya Yesu ninaoga humo. Damu ya Yesu initakase. Damu ya Yesu inisafishe. Damu ya Yesu inisafishe. Sometimes unatembea unagundua kuna kitu hakipo sawa ndani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unapoitia damu ya Yesu unakuwa cleansed. Wangapi wamenielewa? Unaoshwa. Na ukishaoshwa hakuna tena hatia ya dhambi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa leo tutaishi hapa. Mpigie Yesu makofi. Au tuendelee kidogo? Mungu awabariki. Tutaendelea kesho. Amen. Hallelujah. Yeah, tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho. Amen. Yeah. Kuna point kama kadhaa nyingi hapa. Tutaangalia kesho. Kutakaswa kuna tutenga na mfumo wa maisha wa nia mbili. Tutaangalia kesho. Kutakaswa kunaachilia neema na kiwango kipya cha amani. Unakuwa na furaha. Umewahi kuona watu wana furaha? Yes. Ukishajua hauna hatia huku ndani, imagine unaoko boldly. Ukiona mtu na ukimuita nini? Hayuko sawa. Wamenisema hayupo sawa. Lakini utakaso unaachilia utajiri wa kiungu katika kila eneo la maisha yako. Utajiri wa kiungu. Napenda sana Paulo anasema kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye. Katika kila jambo mlitajirika. Kwenye biashara mlitajirika. Kwenye familia mlitajirika. Kwenye ndoa mlitajirika. Kila eneo mlitajirika. I love that verse. Katika kila jambo mlifanya nini?
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu. Tutaangalia hayo mambo kadhaa hayo kesho. Tutaendelea nayo. Tutamwona Mungu ndani ya hizi siku 14 kwa jina la Yesu. Tutamwona Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Tutaziona nguvu za Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Tutauona uwezesho wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Inua mikono yako, paza sauti ya shukrani mbele za Bwana kabla tujaenda kuomba. Mwambie Bwana asante kwa neno lako. Paza sauti yako ya shukrani. Pray, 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 pray. Mwambie Bwana asante kwa neema yako, kwa neno lako. Asante kwa kulituma neno kwenye maisha yangu linaloyatakasa maisha yangu. Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno la Mungu linatutakasa. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako. Paza sauti. Paza sauti. Alabahados. Les kabrata yabada. Libra kata yande lebasia. Les kabrata yande lebasia. Lebra kata mande lebasia. Katika jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Paza sauti, sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Ninasogea mbele zako.
Ninasogea mbele zako.
Ninaomba neema ya kutakaswa ndani yangu.
Ninaomba neema ya kutakaswa Ndani yangu.
Ninaomba Bwana, nia yangu ikatakaswe.
Naomba Bwana, nia yangu Ikatakaswe.
Mapenzi ndani ya nafsi yangu yakatakaswe.
Mapenzi ndani ya nafsi yangu Yakatakaswe.
Yale makusudi ya moyo wangu yakatakaswe.
Yale makusudi ya moyo wangu Yakatakaswe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kutembea na wewe.
Nipe neema Kutembea na wewe.
Nipe neema ya kutembea na wewe.
Nipe neema Kutembea na wewe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nataka kutembea na wewe.
Kutembea na wewe.
Nataka kutembea na wewe. Nataka kutembea na wewe.
Kutembea na wewe.
Katika jina la Yesu.
Kutembea na wewe. Katika jina la Yesu.
Paza sauti na uombe.
Rabashata kabalada entarabagados kamande.
Paza sauti na uombe.
Entaraba entaraba korabrahande.
Paza sauti na uombe.
Shantaraba Konamada Entaraba katayanda Entaraba Entaraba shatakaba Entaraba Katayanda.
Shakapaliadas. Ratakabaya. Shakatabaya. Rakataba. Makabaradaba. Shakatabalada. Rakatabaya.
Bwana, katika nia yangu Rama Shantara Kanamakonaba
Pray, pray, pray. Shakapalada Ratakabaya.
Kamande Ekantakamalada Ekantarabahanda.
Rakatabaya.
Hiyo neema yako Bwana Rama Shantaraba Ndani ya nia yangu Ramakotabalada ya kutembea nawe Ramakonaba Ekantaraba Ekanamakona Ekanamadaba Ekanamadabada Ekanabragadoskama Ekantarabahanda Ekanamanobada Ekantakabalada.
Shakata. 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 Rakata. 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 Shakata. Makaparade. Shakatabala. Shakata. Shakaba. Katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Naomba neema ya kuepuka uovu.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila uovu.
Kila uovu Wa kila namna.
Wa kila namna. Nipe neema ya kuepuka.
Nipe neema Ya kuepuka.
Kuepuka uasherati.
Kuepuka uasherati.
Kuepuka uongo.
Kuepuka uongo.
Kuepuka matukano.
Kuepuka matukano.
Kuepuka uzinzi.
Kuepuka uzinzi.
Kuepuka kila dhambi.
Kuepuka kila dhambi.
Ya namna zote.
Ya namna zote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Pokea nguvu.
Pokea nguvu.
Na uwezesho.
Na uwezesho.
Wa kuepuka uovu.
Wa kuepuka uovu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Paza sauti na
Ramashata kama ekana makonaba ekana balabala.
Shakaba.
Hiyo neema yako Bwana ya kuepuka uovu, ya kuepuka Bwana kila aina ya uovu.
Shakaba.
E Bwana, ninaomba neema yako, neema yako Bwana ya kuepuka kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi, ikiwa ni uongo, ikiwa ni dhambi, ikiwa ni dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uozi, ramashata ekanamada, dhambi Bwana ya uzinzi, ramashata ekanamada, dhambi mfalme ya usengenyaji. Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ya neema yako, neema yako Bwana ekantebere ramakatama
Katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Najitenga.
Najitenga.
Mbali na hatia.
Mbali na hatia.
Ya dhambi.
Ya dhambi.
Najitenga.
Najitenga.
Mbali na hatia.
Mbali na hatia.
Ya dhambi.
Ya dhambi.
Dhambi ya kila namna.
Dhambi ya kila namna.
Najitenga.
Najitenga.
Mbali na hatia.
Mbali na hatia.
Ya dhambi.
Ya dhambi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Najitenga.
Najitenga.
Mbali na dhambi.
Mbali na dhambi.
Mbali na hatia ya dhambi.
Mbali na hatia ya dhambi.
Mbali na matokeo ya dhambi.
Mbali na matokeo ya dhambi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sitembei tena.
Sitembei tena Kwenye hatia ya dhambi.
Kwenye hatia ya dhambi. Sitembei tena.
Sitembei tena.
Kwenye hatia ya dhambi.
Kwenye hatia ya dhambi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sitembei tena kwenye hatia ya dhambi.
Sitembei tena Ya dhambi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Paza sauti na uombe.
Rabashakata ekarabakorabahanda ekanabadabada ekanabadabada eramashantaraba erabakonama.
Sitembei tena kwenye hatia ya dhambi. Shakaba. Shakaba.
Lile giza ambalo ilikuwa Bwana juu yangu, kwa jina la Yesu sitembei tena kwenye dhambi, sitembei tena Bwana kwenye uovu.
Makapala. Shakababalada. Rakata. Rakata. Rakata.
Ramashagada ekanamada ekanamada rabakonamada ekanamada ekanamada.
Rakata. Hatia ya dhambi inavunjika. Shakaba.
Ile hatia ndani yangu inavunjika kwa jina la Yesu.
Shakaba. Shakaba. Hey.
Ramakonama ekanamada ekanamada.
Shakabala. Rabala.
Sitembei tena kwenye hatia ya dhambi, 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 hatia ya dhambi ndani yangu inavunjika kwa jina la Yesu.
Lakata. Pray. Shakaba. Rakata.
Ramakonama ekanamada.
Rakata.
Kila sauti ya hatia ndani yangu inaondoka.
Rakata. Rakata. Katika jina la Yesu Kristo.
Ramakataba
Sema Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninapokea neema ya mbaraka wa Bwana kwenye maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo napokea neema ya baraka wa Bwana kwenye maisha yangu.
Napokea neema ya mbaraka wa Bwana kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu.
Napokea neema ya baraka wa Bwana kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu.
Napokea mbaraka wa Bwana, napokea mbaraka wa Bwana kwenye kila eneo ya maisha yangu.
Napokea baraka wa Bwana, napokea baraka wa Bwana kwenye kila eneo ya maisha yangu.
Napokea mbaraka wa Bwana, napokea mbaraka wa Bwana katika jina la Yesu.
Napokea baraka wa Bwana, napokea baraka wa Bwana katika jina la Yesu.
Paza sauti na uombe, paza sauti na uombe.
Rabashantaraba ekanamadabada erabragadoskama ekanamada.
Receive it, receive it, receive it.
Baraka wa Bwana kwenye maisha yangu napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, napokea baraka wa Bwana.
Pokea, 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 pokea. Shagabada, rabadaba, shakabalaba, rabadaba, rabadabadaba, shakabalaba, rabadaba, labadaba, labadaba, rabadaba.
Ramashantaka ekanamada ekanamada. Kwenye uchumi wangu napokea baraka wa Bwana, kwenye huduma baraka wa Bwana, kwenye familia napokea, napokea ramashada ekanamada ekanamada.
Receive right now, receive right now, receive right now the blessing of the Lord, the blessing of the Lord. Shagaba, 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 makaba, shagaba, shagaba.
Baraka wa Bwana, baraka wa Bwana kwenye maisha yangu. Ramamakonabada ekandabadabada ekarabagadoskaba ekandabadoska ramashantakaba.
Katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo kila huzuni inayokuwepo kwenye mbaraka wako haitokani na Bwana. Kuna watu ambao unafanya kazi, unafanya biashara, lakini pesa ya faida yote inaishia kwenye kuuguza, inaishia kwenye matatizo. Hiyo ni huzuni. Maandiko yanasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni nayo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, chochote kwenye maisha yangu, iwe magonjwa, iwe misiba, iwe huzuni inayoharibu maisha yangu, inayokula maisha yangu, kila huzuni, kila machozi, katika jina la Yesu yanaondoka leo, yanaondoka leo, yanaondoka leo.
Baba, kwa jina la Yesu, chochote kwenye maisha yangu, iwe magonjwa, iwe misiba, iwe huzuni inayoharibu maisha yangu, inayokula maisha yangu, kila huzuni, kila machozi, katika jina la Yesu inaondoka leo, yanaondoka leo, yanaondoka leo.
Kila machozi, kila huzuni, kila misiba inaondoka leo katika jina la Yesu.
Kila machozi na huzuni, kila misiba inaondoka leo katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kila huzuni iliyochangamana na baraka zangu, kila huzuni iliyochangamana na baraka zangu inavunjika.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kila huzuni iliyochangamana na baraka zangu, iliyochangamana na baraka zangu inavunjika.
Kila huzuni, kila machozi yaliyokamata maisha yangu yanaondoka, yanaondoka katika jina la Yesu.
Kila huzuni, kila machozi yaliyokamata maisha yangu yanaondoka, yanaondoka katika jina la Yesu.
Paza sauti na uombe.
Ramashagada erabokorabalagada entarabashanda ekiramachozi eramashanta emaramakondaba entaramashanda emachozi ekirakomea ndani yangu ramashantaraba ekira machozi yaliyochangamana na baraka yangu kwa jina la Yesu.
Machozi yanaondoka, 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 yanaondoka. Jakaba, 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 ratayaba, elapalaba, elapalabala, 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 jakabalaba, radabayaba, jakabalaria, rakadabaya, rakadabaya,
Ramashantaraba ekanamarabada ekarabragadoska entaramashanda eramamakondabada. Hakuna machozi tena ndani ya maisha yangu, hakuna machozi kwangu tena. Ramamakondabada ekanamakondaba ekanamarabada.
hey!
Kila machozi, kila huzuni, kila misiba inayochangamana na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo leo yanaondoka.
Jakaba, jakaba, lakata, rakata, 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 shabaraba, rabaraba, rabaraba, shabaraba, ipapa, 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 rakadaba, jakaba,
Machozi yanaondolewa, huzuni inaondoka kwa jina la Yesu. Ramashanda, kila misiba inayokusudiwa kwangu Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hakuna misiba tena kwenye maisha yangu. Ramamakonamada ekanabadabada eramagaroska enteremegada ramoshagada.
kasaka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Kwa neema na mbaraka unaoambatana na kutakaswa kwenye maisha yako.
Yes.
Pokea neema ya kutembea na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kutembea na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mahali ambapo ulikuwa unaona umeachana na Bwana, kuanzia leo pokea neema ya kutembea na Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Pokea neema ya kutembea na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Kila dhambi iliyokuwa inakuzinga kwa upesi na ilikuwa inakutenga na Bwana, kuanzia leo katika jina la Yesu inavunjika.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuanzia leo inavunjika.
Amen.
Kuanzia leo inavunjika.
Amen.
Ulevi unavunjika.
Amen.
Tamaa ya uasherati inavunjika.
Amen.
Uzinzi unavunjika.
Amen.
Pepo la sigara linavunjika.
Amen.
Roho ya ulevi inavunjika.
Amen.
Pokea neema ya kutembea na Bwana.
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 Amen.
Kuanzia leo Bwana atakuwa rafiki yako.
Amen.
Yesu atakuwa rafiki yako.
Amen.
Yesu atakuwa rafiki yako.
Amen.
Atakaa karibu kuliko ndugu yako.
Amen.
Atakaa karibu kuliko rafiki yako wa kawaida.
Amen.
Atakaa karibu na kazi yako.
Amen.
Atakaa karibu na ndoa yako.
Amen.
Atakaa karibu na biashara yako.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na kwa siku ya leo, kwa mbaraka wa kutakaswa na Bwana, pokea neema ya kufanikiwa kifedha.
Amen. Amen.
Pokea neema ya kufanikiwa kifedha.
Amen.
Utaenda kwenye biashara na biashara yako itafanikiwa.
Amen.
Utaenda kwenye kazi na kazi yako itabarikiwa.
Ndio. Amen.
Chochote unachoweka mkono kufanya kinabarikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kinabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mradi ulioanzisha, uliokuwa hauendi, kuanzia leo pokea nguvu ya neema ya Mungu ya huo mradi kwenda.
Yes. Ndio. Amen.
Kuanzia leo tunaulazimisha huo mradi kwenda.
Amen.
Tunaulazimisha huo mradi kwenda.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Utaenda kwenye biashara iliyokuwa haiendi, kuanzia leo itaanza kwenda kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kuanzia leo itaanza kwenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyekamata baraka zako na aliyekamata kibali chako, aliyekamata neema yako ya kifedha, kwa jina la Yesu leo anaanguka.
Ndio. Yes. Amen.
Aliyekamata nyota yako ya kazi, leo anaanguka.
Yes. Amen.
Aliyeua kibali chako leo anaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote anayekutaja kwa ubaya, anayekutaja kwa ubaya ili usipate kibali kwa watu, ili usipate kibali ofisini, ili usipate kibali kwa wateja, anayekutaja kwa ubaya leo anaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho kinasimama kwenye maisha yako, kinasimama kwenye kazi yako, kinasimama kwenye afya yako, kuharibu afya yako, kuharibu maisha yako, leo kinaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo kinaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo kinaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mikono yako imebarikiwa.
Amen.
Mikono yako imebarikiwa.
Amen.
Utashika fedha na zitakaa.
Amen.
Utashika fedha na zitakaa.
Amen.
Utafanya miradi na itaenda.
Amen.
Ndoa yako itasimama.
Amen.
Familia yako itasimama.
Amen.
Chochote unachofanya kitafanikiwa.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea baraka za Mungu siku ya leo.
Amen.
Maisha yako yatang'aa kuliko mwanga wa jua.
Amen.
Maisha yako yatang'aa kuliko mwanga wa jua.
Amen.
Utaingia ofisini utang'aa kuliko mwanga wa jua.
Amen.
Hakuna mganga wala mchawi atakaye kugusa.
Amen.
Hakuna mpunga pepo wala wenye pepo atakao kugusa.
Amen.
Hakuna manuizo ya kishirikina yatakayo kugusa.
Amen.
Yesu anaenda na wewe.
Amen.
Yesu anaenda na wewe.
Amen.
Yesu anaenda na wewe.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea akili njema.
Amen.
Pokea akili ya ubunifu.
Amen.
Pokea akili ya ubunifu.
Amen.
Pokea mkono wa biashara.
Amen.
Pokea mkono wa biashara.
Amen.
Utafanya biashara na itaenda.
Amen.
Utafuga mifugo na itafugika.
Amen.
Utafanya kilimo na kitakwenda.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watoto wako watatunzwa na Bwana.
Amen.
Watoto wako watatunzwa na Bwana.
Amen.
Kati ya kizazi kilichoharibika, watoto wako watatunzwa na Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mkono wa Bwana utakaa juu yako.
Amen.
Na neema ya Mungu haitaondoka kwako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe na familia yako umebarikiwa.
Amen.
Wewe na kazi yako umebarikiwa.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Paza ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Paza ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Ameni tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ameni tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mahali ulipochukua sadaka yako tukamtolee Bwana. Tuokoe muda. Grace, usio unajivuta muda wa sadaka. Na naomba muwe sharp. Next time mnaona tunamaliza ibada, vyombo viwe vinawekwa mahali ambapo watu watakuwa wanatoa sadaka.
Amen. Amen. Chukua sadaka yako. Bahasha ziko wapi?